Ulikuwa ni usiku mzuri sana kwa wale wote ambao walifanikiwa kushiriki katika tuzo za VPL mara baada ya kumalizika kwa msimu 2019 na 20. Shirikisho la soka nchini Tanzania liliandaa ama linao utaratibu wa kuweza kuwatuza baadhi ya waliofanya vizuri. Kama hivyo tu, kwa yoyote yule afanyaye kazi vizuri, mwisho wa siku upata tuzo. Lakini hii pia kupitia VPL Vodacom Premier League wenyewe pia waliweza kutoa tuzo mbalimbali ambazo zimekuwa sehemu ya chachu maendeleo pamoja na kila sababu ya walioshiriki kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Niwapongeze wote kwa kiasi kikubwa ambao wamefanikiwa kuweza kutoa tuzo mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi, na imekuwa moja pia kati ya sherehe na hafla nzuri sana na kuweza kuwa katika wakati mzuri. Mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kama ilivyo kawaida kwenye tuzo za Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara msimu wa 19 na 20 ni Medie Kagere MK14 kutoka klabu ya Simba, amepata tuzo na milioni 10 kutoka kwa wadhamini wa KCB, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia nadhani vimeendelea kuongeza thamani kubwa zaidi kwa wale ambao wanaendelea kupata na chachu kwa wale ambao wanaendelea kupambana kwenye ligi kuu msimu ujao wa 2021. Kagere pia ni sukari ya timu nidhamu pia kwa kiasi kikubwa. Kagere imechukua timu yenye nidhamu ya mwaka 2019 na 20. Medie Kagere ananyakua kiatu hichi cha ufungaji bora na mabao 22. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa sijakufahamisha pia ni kwamba amechukua msimu huu akiwa na mabao 22, ikiwa ni msimu wake wa pili mfululizo baada ya msimu uliopita kuchukua akiwa na mabao 23. Msimu huu amedrop kidogo, amepungua licha ya kasi yake kuonekana kupungua, lakini tunaamini atajipanga vizuri kuweza kurejea na tuzo hii pia itamuongezea motisha zaidi. Lakini seti bora ya waamuzi kwa mara ya kwanza kipengele hiki kikiingia wakichezesha mchezo wa Mtibwa dhidi ya Simba imechukuliwa na mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu, Ferdinand Chacha, Mohamed Mkono na Athuman Lazi wakibeba milioni 8. Tuzo ya mchezaji bora chipukizi imeenda kwa Novatus Dismas wa Biashara United kwa mara ya mara ambayo ikitokea ama ametokea Azam Football Club kwa mkopo na milioni 15 kama sehemu ya zawadi ya kumtuza kile alichoweza kukifanya. Hongera sana Dismas, Novatus Dismas, kazi kubwa sana umeifanya kaka. Ilikuwa ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vimeweza kuwa pia katika mwendelezo pia mtazamo na kile ambacho kimeendelea kuwa sehemu ya kila hatua ambayo ameweza kuifanya. Unajua tumekuwa na utamaduni wa mashabiki ambao wanazipenda zaidi timu zao kuliko mpira, na kama angekuwa kunapenda mpira nadhani hata huyu mchezaji nadhani wangekuwa na muda mzuri wa kumtazama zaidi. Tuzo ya kocha bora wa msimu huu 2019 na 20 uliomalizika imeenda kwa Sven Vandenbroeck wa Wekundu wa Msimbazi Simba, akibeba na milioni 7 kama sehemu ya zawadi ya kocha bora wa msimu. Hongera sana Sven Vandenbroeck kwa kutoa pia Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la TFF, lakini pia amekuwa kocha bora kwa msimu mzima, na hongera pia kwa kuweza kuwapiga chini makocha kama Hitimana Thierry pamoja na Aristica Cioaba upande wa Azam. Lakini tuzo ya golikipa bora msimu huu imeenda pia kwa Aishi Salum Manula akibeba pia kitita shilingi milioni 6 kama sehemu ya zawadi, akiwatupa magolikipa wa Namungo pamoja na Mgore ambaye kwa kiasi kikubwa amewatupa pembeni na kuweza kuinyakulia tuzo hiyo ambayo inakuwa ni tuzo yake nyingine mfululizo. Lakini tuzo ya mwamuzi bora msaidizi ni Frank Komba kutoka Dar es Salaam ambaye amepewa kitita cha milioni 6. Tuzo ya mwamuzi bora wa msimu ni Ramadhani Kayoko, kijana wa miaka 25, akibeba na kitita cha milioni 6 mkononi ambacho pia ameweza kukabidhiwa kama sehemu ya zawadi ya kile alichokifanya. Hongera pia, hii iwe ni somo kwa waamuzi wengine kuona kwamba kumbe kuna kutuzwa pale wanapofanya kazi nzuri na njema mbele ya macho ya wengi. Lakini tuzo ya beki bora wa msimu huu imeenda kwa Nicolas Wadada wa Azam Football Club akipewa milioni 3 kama sehemu ya zawadi ya kile ambacho ameweza kukipata. Hongera pia Nicolas Wadada. Lakini tuzo ya kiungo bora wa msimu imeenda kwa Clatous Chama, Mwamba wa Lusaka kutoka Simba Sports Club akipewa na milioni 3. Lakini tuzo ya heshima imeenda kwa Sunday Manara, kompyuta, mchezaji wa zamani nguli wa Tanzania ambaye kwa kiasi kikubwa pia amepewa na milioni 3 kama sehemu ya zawadi ya kile ambacho ameweza kukipata. Lakini tuzo ya goli bora imeenda kwa Patson Shikala kutoka Mbeya City, na mchezo uliokuwa ni kati ya Mbeya City dhidi ya JKT Tanzania na pewa pia milioni 3. Lakini pia kikosi cha msimu wa mwaka 2019 na 20 ni Aishi Salum Manula, Nicholas Wadada, Bakari Nondo Mwamnyeto, Pascal CG Wawa, Clatous Chama, Zawadi Mauya, Lucas Kikoti, John Raphael Bocco, Luis Jose Miquissone, ambako jumla umeweza kupewa milioni 380, ikiwa ni sehemu pia kuweza kuangalia mchango mkubwa, thamani ya kile alichoweza kukifanya na kwa kiasi kikubwa. Tuzo ya mchezaji bora wa msimu imeenda kwa Clatous Chama Mwamba Lusaka ambaye ameondoka na milioni 10 kama zawadi ya mchezaji bora wa msimu 19 na 20. Nimpongeze tena kwa mara nyingine tena Clatous Chama Mwamba Lusaka ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba. Amefanya kazi kubwa sana, amekuwa ni moja ya wachezaji wenye mchango mkubwa ndani ya kikosi cha mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania Bara mara tatu mfululizo. Ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vilikuwa na wakati mzuri kwake, na nadhani yeye mwenyewe pia amekuwa na wakati mzuri kwenye kuvipokea, kuwa na wakati mzuri pia kwenye kuzipokea tuzo hizi ambazo amefanikiwa kuweza kuzipata. Sema kongole pia kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho kimeweza kuchukua maoni, lakini pia imeweza kuwa sehemu ya mchango mkubwa wa kile alichoweza kukifanya. Niseme pia hongera sana Chama, congratulations. Hongera Chama kwa kutoa tuzo ya mchezaji bora. In fact, niliweka wazi kuwa kura yangu itaenda kwa moja kati ya vitu ambavyo vinachukua nafasi, sio mbaya sana. Kwanza hapo alipofika Bakari Nondo Mwamnyeto ni pakubwa zaidi. Sijashangaa pia Chama kutoa tuzo, ukiachilia mbali ilipoweka pia kura yangu, kila mtu ana aina ya maoni yake. Chama 2015 akiwania tuzo ya mchezaji bora ya Zambia alipigwa chini na Winston Kalengo, tayari pia alishaanza kuonekana ni mchezaji wa aina gani. Akaja Simba akatoa tuzo za mchezaji bora wa Simba, amebeba tuzo kadhaa wa kadha, pia tayari ana CV kubwa, asisti 10 so far msimu huu akicheza kwa kiwango kikubwa sana, plus kuwa nchini ya timu. Hizi ndio sajili za kimataifa ambazo zinahitajika. Kila mchezaji aliyekuwepo kwenye top 3 ya hizo tuzo ni mshindi, na hata yule pia ambaye hakuwepo pia naye ni mshindi. Hongera sana tena Clatous Chama, moja kati ya wachezaji pia waliofanya sana vizuri na kwa kiasi kikubwa pia kibuka kiungo bora wa ligi kuu Tanzania Bara, na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vimeweza kuwa na wakati mzuri zaidi kwake, vikitengeneza mazingira haya ambayo kwa kiasi kikubwa pia ametengeneza moja ya mnyumbuliko mzuri. Tuzo za VPL, kipa bora Aishi Salum Manula, kocha bora Sven Vandenbroeck, mfungaji bora Meddie Kagere, mchezaji bora Clatous Chama. Wachezaji wote hawa wakitokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ndo klabu bingwa, mahando waliofanikiwa kuweza kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, na kwa kiasi kikubwa nadhani tuzo hizi zimeendeshwa vizuri, zimeenda sawa sawa kabisa. The MVP kiungo wa Simba Clatous Chama akiweza pia kuweza kuzitoa tuzo zote hizi, ni furaha ya aina yake pia nadhani kwa pande zote mbili, kwa pande wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hichi ambacho amefanikiwa kuweza kukipata, niseme kongole na hongera kwao. Clatous Chama amekabidhiwa tuzo hiyo na waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo, wakati akimkabidhi tuzo hiyo pia ya mchezaji bora over the roll wa ligi kuu msimu wa 19 na 20 kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya. Niseme tuzo zimefanyika katika viwango vya hali ya juu na kila aliyeshinda alistahili, kwa sababu kura zimepigwa zikatosha kwa yule aliyefanikiwa kuweza kupata. Nadhani pia mambo yamekwenda kama ambavyo yalistahili kwenda. Nadhani kwa mujibu wa kamati ya tuzo hizi ndiyo kikosi chao bora. Hongera pia kwa hao wote ambao wametajwa kwenye kikosi hicho. Next time pia waandaaji wa tuzo tutakaribisha tena kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Hongera TFF, hongera Vodacom Tanzania kwa wote ambao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kwenye hili. Aishi Salum Manula goalkeeper ambaye ameingia kwenye kikosi bora cha msimu, Nicholas Wadada kutokea katika klabu ya Azam, David Luhende kutokea Kagera, Bakari Nondo Mwamnyeto, Pascal Seji Wawa, Zawadi Mauya, Lucas Kikoti, Clatous Chama, Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Luis Jose Miquissone. Hao wote wamefanikiwa kuweza kuingia kwenye kikosi bora cha msimu, na kwa kiasi kikubwa tukiangalia marekebisho makubwa ya tuzo ambayo yameweza kufanyika, kwa kiasi kikubwa yamefanyika marekebisho mengi, tumeshuhudia mengine ambayo yameendelea kuchukua nafasi. Nadhani huko tuendako pia mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi. Tuendelee kuwapongeza kwa maandalizi makubwa mazuri ambayo yameweza kufanyika ya tuzo hizi. Tupongeze pia Azam TV ambao walikuwa live kwenye tukio zima na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi. Nadhani Moja kati ya mambo ambayo yataendelea kuwa na ubora wa aina yake huko tuendako, kwa sababu ya marekebisho tofauti tofauti ambayo yataendelea kuchukua nafasi kwa sehemu ya mustakabali mzima wa hichi na yote ambayo yataendelea kuwa katika mnyumbuliko wa yale ambayo yamefanya vizuri. Kongole pia kwa mchezaji wa Over the Roll, namzungumzia Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, amestahili, amefanya kazi kubwa sana, asisti 10 kwenye msimu wa 19 na 20. Amekuwa ni injini kubwa sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio yote aliyopata. Ikumbukwe pia alitangazwa kuwa mchezaji bora kule kwenye kombe la FA, na hivyo pia kwenye ligi kuu sikushangaa sana kuweza kumshuhudia pia akitajwa ama kuweza kutangazwa kuwa mchezaji bora kwa mara nyingine tena. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vimeweza kufuata taratibu, kanuni na yote ambayo yamechukua na nafasi. Nyota machampioni wa Simba Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka ndiye mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania Bara VPL 19 na 20, pia ndiye kiungo bora wa msimu. Hongera pia sana Mwamba wa Lusaka, The Brain, Fundi Chama, umestahili brother. Kuna swali lolote? Usiku wa VPL Awards 2019 na 20 umemalizika kama ifuatazo. Bingwa wa VPL ni Simba ambaye pia ameweza kukabidhiwa kitita cha milioni 100. Mshindi wa pili wa VPL ni Young Africans ambaye ameshika nafasi ya pili akabidhiwa kitita cha milioni 45. Mshindi wa tatu ni Azam Football Club kutoka Dar es Salaam akabidhiwa kitita cha milioni 30. Mshindi wa nne ni wa VPL ni Namungo kutokea Lindi akabidhiwa kitita cha milioni 10. Lakini timu yenye nidhamu ni Kagera Sugar kutoka Kagera. Mwamuzi msaidizi Frank Komba kutoka Dar es Salaam. Mwamuzi bora wa kati-Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, kijana mdogo huyu. Mfungaji bora ni Medie Kagere. Kocha bora ni Sven Vandenbroeck kutoka Simba. Goalkeeper bora ni Aishi Salum Manula kutoka Simba. Mchezaji bora chipukizi ni Novatus Dismas kutoka Biashara United. Beki bora ni Nicholas Wadada kutoka Azam Football Club. Kiungo bora ni Clatous Chota Chama kutoka Simba. Tuzo maalum Sunday Ramadhan Manara kutoka Dar es Salaam. Lakini goli bora la msimu ni la Patson ambaye ni Patson Shikala kutoka Mbeya City, mchezo dhidi ya Mbeya City uliochezwa na JKT Tanzania. Mchezaji bora wa msimu wa VPL 2019 na 20 Clatous Chota Chama. Kongole kwa nyota wote mlioshinda tuzo. See you next season 2020 2021. Mimi naitwa Kevin Novat, kwa niaba ya wote ambao wamenijalia pia taarifa hizi, niseme moja kati ya taarifa ambazo pia zimekuwa na mfuatilio wa haraka, pia wengi wakitabiri, kila mmoja akitabiri ya kwao. Kwenye goli bora walitabiri sana kuhusiana na Luis Jose Miquissone, lakini amefanikiwa kuchukua Patson kutokea katika klabu ya Mbeya City. Tukutane tena wakati mwingine kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe na acha maoni yako. Tuzo hizo zimekwisha kumalizika, nadhani mjadala wote umefungwa na sasa ni pongezi tu kwa wale waliofanikiwa kuweza kuzitoa tuzo hizi mbali mbali. Endeleeni pia kufuatilia matangazo haya kuhakikisha kwamba una subscribe moja kwa moja pale.